Kila mmoja wetu ajitathmini, ni ipi nafasi yake kwenye QUR'AN na ni ipi nafasi ya QUR'AN kwenye maisha yake. Sikitiko kubwa zaidi, wengi katika Waislamu hawajui kabisa kusoma QUR'AN. Muislamu unajiamini kwa lipi? Unajigamba kwa lipi? Bimali jamatahu, kwa mali uliyoikusanya, kwa cheo ulichokipata. Wa anta jahulun bikalamillah, ili hali mwongozo wa yule aliyekuumba hujui. Fa inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hakika katika yale ambayo ni sababu ya kufanya Qur'ani isituathiri katika maisha yetu, tuone si lolote si chochote. Sababu ya kwanza, tulul hajri lilquran, ni kuihama Qur'ani kwa muda mrefu. Na hili ni shtaka kubwa la Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alilolipeleka kwa Allah azza wa jal. Waqala ar-rasulu ya rab inna qaumi, hakika watu wangu, ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura, wameifanya hii Qur'ani kuwa ni kihama, wameihama QUR'AN. Na watu wanatofautiana kwenye kuihama QUR'AN, kama alivyoeleza Ibn al-Qayyim alayhi rahmatullahi ta'ala, man lam yaqra al-Quran faqad hajara, yoyote ambaye ataacha kusoma QUR'AN ameihama QUR'AN. Wa man qara'ahu wa lam yatadabbarhu faqad hajara, atakayeisoma asiizingatie huyu pia kaihama. Wa man qara'ahu wa tadabbarahu wa lam ya'mal bihi faqad hajara, lakini yule ambaye ataisoma ataizingatia alafu asiifanyie kazi, huyu naye pia kaihama. Lakini sababu ya pili, adamu lihtimam bitafsir. Kwa wale ambao wanasoma QUR'AN, wengi wetu hatujali wala hatuna muda kutaka kuelewa nini maana ya haya maneno ya Allah azza wa jalla. Anasema al-Imam al-Hafidh Ibn Jarir at-Tabari alayhi rahmatullahi ta'ala, wa inni la a'jab mimman qara'a al-QUR'AN wa lam ya'lam ta'wila kaifa yaltadhu bih. Anasema nastaajabu kwa mtu ambaye anasoma QUR'AN na hajui maana ya QUR'AN, huyu anapataje ladha ya QUR'AN? Kwa hiyo ili uelewe Qur'ani inasema nini, na kila mmoja wetu ni muhusika. Nahnu ummatul QUR'AN, sisi ni watu wa QUR'AN, umma wa QUR'AN, umma wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Anta lasta ma'dhuran kaunuka lasta arabiyan, wewe huna udhuru eti kwa sababu si Mwarabu. Hapana, Qur'ani hawajateremshiwa Waarabu, imeteremka kwa lugha ya Kiarabu, lakini QUR'AN wameteremshiwa Waislamu. Kwa hiyo kila Muislamu ana wajibu wa kujifunza QUR'AN. Sababu ya tatu, alghafla walinshighalu bilmulhiyat. Wengi wetu tumeghafilika, hatuna muda na QUR'AN na tumeshughulishwa katika hii dunia na vitu ambavyo havina maana, havina umuhimu katika maisha yetu. Utikum mithalan, kuna watu wanaonekana ni smart people, kila asubuhi anapitishiwa gazeti ofisini na lile gazeti analisoma mwanzo mpaka mwisho, lakini hana muda wala robo saa katika maisha yake kusoma QUR'AN. Kuna baadhi ya watu ni mabosi, anakwambia mimi ni manager kampuni 6 na kila siku napokea email kama 100, nazisoma zote, najibu zote. Kwenye QUR'AN unasoma karatasi ngapi? Wallahi QUR'AN niko busy. Kwenye mitandao umetoa macho. Huenda mtu akajifakhiri mbele ya watu, mimi naongea lugha saba bana, unajua maana ya QUR'AN? Hapa kwenye QUR'AN kidogo shehe ndo mtihani, lakini hizi nyingine hizi undanganyi. Kwa hiyo Islam tumeshughulishwa na vitu ambavyo havina uzito huo, tukakiacha tukakitupa mgongoni kilichotakiwa kutushughulisha ndani ya muda wetu wote. Imam Al-Qurtubi anasema rahimahullahu ta'ala, walamma kana hadha al-QUR'AN bihadhihi al-makana, na baada ya kutambua kwamba Qur'ani hii ina nafasi hii, nafasi gani? Haithu nazala bihi aminu samaa ila amini al-ardh, katika vitu vinavyoonyesha nafasi kubwa ya QUR'AN. Qur'ani hii amepewa mwaminifu wa mbinguni Jibril ailete kwa mwaminifu wa ardhini Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Anasema hili tu linaonyesha umuhimu wa QUR'AN. Baada ya kuyaona haya, raaitu an ufnida umri fil QUR'AN, nilichoamua umri wangu wote ni umalize kwenye kuitumikia QUR'AN. Sisi hatuna hata sehemu katika umri wetu kwa ajili ya